Swala la fedha, kuwekwa fedha maalum kwa ajili ya kurekebisha maeneo ambayo yanaharibika sio swala geni. Sana sana labda ni kuongeza fedha, na nadhani labda wabunge walimaanisha kwamba kuwe na fedha za kutosha, kwa sababu tuna fedha za mfuko wa barabara kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Mfuko wa barabara hukusanya fedha kutokea kwenye tozo ya mafuta, na huwa tunakuwa na fedha ni zaidi ya bilioni 400 wastani kila mwaka kwa ajili ya matengenezo ya barabara za lami, matengenezo ya madaraja, matengenezo ya barabara zingine za changarawe za mikoa. Kwa hiyo fedha hizo ndizo hutumika pia kutengeneza sehemu korofi. Maeneo korofi ya barabara basi huwa yanaweza kutengenezwa na ili yaweze kupitika, barabara iweze kupitika nyakati zote. Lakini kinachojitokeza kwamba bado hiyo bajeti ni kidogo, ni finyu, na inawezekana bunge ndio maana linasema hivyo, kwa maana kwamba bado inakuwa haitoshelezi sana, ni ufinyu kidogo, lakini bado kuna fedha za maendeleo na zenyewe tunaziweka kwa ajili ya matengenezo ya maeneo korofi. Tunatumia fedha za maendeleo na kuna fedha hizi za matengenezo. Kwa hiyo kwa kutumia hizo fedha za matengenezo, na sisi huwa tunakuwa strategic kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yanaweza yakasababisha kukatika kwa mawasiliano basi yanatengenezwa, na maeneo yale korofi. Maana yake unajua ukishakuwa na eneo korofi moja unaweza usipite barabara hata kama ni nzuri huko kwingine kote. Sehemu moja ikawa imekatika labda daraja au mahala ambapo magari yanaweza kukwama, basi tunatumia fedha hizo kutengeneza maeneo korofi. Kwa hiyo tunazo hizo periodic maintenance na routine na kutengeneza maeneo korofi kwa kutumia fedha za mfuko wa barabara za matengenezo na pia na fedha zingine za maendeleo ambazo hutengwa kwenye kasma ya regional roads. Huwa tunafanya na hizo fedha za maendeleo. Kasi ya utengenezaji wa barabara na miundombinu kwa ujumla ya madaraja, barabara iko vizuri, iko inakwenda ni kasi kabisa. Kwa hiyo tuseme miradi ambayo ilikuwa inaendelea ya awamu ya 5 inaendelea kwa kasi zaidi. Fedha zinakuja, tunalipa. Hata ukitoka sasa hivi nenda hata pale Kigongo Busisi, nenda kwenye barabara hizi zingine, mkandarasi akulalamikie kwamba mimi hapa nimeshinda, sijalipwa ndio maana niko hivi. Ni kwa kweli ni rare cases. Yaani ni kwamba tuna fedha zinalipwa kwa wakati, kasi ya ujenzi inakwenda. Wamebaki makandarasi ambao tunawaambia nyinyi ndio tunawadai, ila nyinyi hamtudai, tunawadai kazi. Fedha mmelipwa zote, sio kulipwa zote, yani analipwa kwa kile alichokifanya kazi, alichokifanya. Sasa umeshalipwa, endelea kufanya kazi, alafu udai tena tukulipe, ndio hilo. Kwa hiyo kasi iko vizuri.